Naona sasa hivi umepotea sana baada ya kupata mtoto na nini, yani umejifungia sana.
Ulezi.
Maisha ya ulezi yakoje?
Yako poa, yako vizuri. Ukijiandaa ukiwa uko tayari kuwa mama, unajua naweza kulea, hauna mambo mengi, unaona tu uko fresh.
Okay. Kitu gani ambacho wewe umekosa kabisa kwenye maisha yako ambacho mtoto wako unataka yani akipate ama asipitie kitu ambacho umepitia wewe?
Sikusoma tu sana, lakini ningesoma sana pengine na mimi baadaye ningekuja kuwa Mama Samia.
Ulikuja kwa Mama Samia.
Pengine baadaye ningekuja kuwa Mama Samia. Unajua Mama Samia amekuwa role model wa wanawake wengi. Hata sasa hivi unajua form 2 ilikuwa inasumbua sana shuleni, lakini sasa hivi unakuta haisumbui. Hamna mwanamke anayezaa ovyo bila malengo. Hakuna mtu ambaye hasomi kufika mwisho kwamba eti kwa sababu mimi ni mwanamke nitaolewa na nitaishi nyumbani. Kwa kila mtu anasoma, kila mtu anafanya juhudi ili baadaye aje kuwa Mama Samia mpya.
Okay. Ni maisha gani ambayo hutaki mwanao aishi?
Kama yangu.
Yapi hayo?
Si maisha ya kupenda tu, sijui nisemaje. Sikuendelea kusoma kwa sababu tu ya kukimbilia sanaa. Maana napenda sana mziki, nikaona bora nikacheze mziki nikafanya hivyo. Kwa sitamani mwanangu apende huo mziki au apende bongo movie. Natamani asome sana ili at least na mimi niwe nimezaa kiumbe ambacho kinaongoza Tanzania.
Okay. Kwa unataka hawe kiongozi.
Natamani.
Okay. Tunasikia bwana mdogo wako naye alifanya vizuri sana kule Iringa kwenye issue za uchaguzi na akafika mpaka level ya kuteuliwa, ilikuwa kimkoa ama ilikuwaje?
Sijajua matangazo rasmi, matokeo rasmi, lakini hayupo sehemu mbaya sana. Tunamshukuru katuwakilisha.
Huh?
Tunamshukuru katuwakilisha.
Okay. By the way, Tausi bana, umekuwa msiri sana kwenye mahusiano Tausi bana.
Hapana. Kwani baba mtoto si nilimuonesha jamani?
Ni nani sasa?
Chris.
Ni Chris. Kwa nini mbona ulificha muda mrefu?
Alafu watu wengi walikuwa wanatuona ila hawakujua kama ni kapo. Kwa sababu hatuna yale malavidavi ya nje, sisi tuna malavidavi ya ndani.
Eh? Ni yapi hayo ya ndani hayo?
Ndani yani inamaanisha tukiwa nyumbani ndo tunakuwa mume na mke, lakini kama tuko mtaani tupo tu, tunaweza tukawa tuko sehemu moja tumekaa pamoja, lakini wewe kujua kama mimi yule ni mtu wangu mpaka nikutambulishe.
Kwa sasa hivi mnaishi pamoja
Yeah.
na mnamlea mtoto. Chris ni baba wa namna gani?
Ni baba mwenye huruma, ni baba mwenye upendo, ni baba ambaye anajali, kwa sababu muda wote nilikuwa siendi kazini, yeye ndo alikuwa anahudumia familia.
Okay.
Yeah.
Okay, unawaambia nini sasa vijana ambayo kwa sababu mara nyingi labda walikuona labda mume wako labda atakuwa labda ni mtu wa labda, lakini Chris is smart na nini yeye ametokea kukupenda. Ni mwanaume wa namna gani Chris ukimzungumzia?
Ndo nasema ni mwanaume wa pekee sana kwangu, kwa sababu ni mtu ambaye kweli, yani mimi tu hata nikimuona saa nyingine mpaka mimi namuonea huruma nalia. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwa ajili yangu na mwanangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya biashara kwa ajili ya familia yake, ni mtu ambaye ametulia, kama haendi kazini basi yuko tu nyumbani, mimi na mwanae tunacheza hivyo.
Okay.
Yeah.
Mna plani za ndoa?
Mungu akijalia.
Okay. Kwa hiyo mapenzi yenu yako moto bado.
Sana.
Huh?
Sana kuliko hata nilivyokuwa sijazaa. Yaani sasa hivi ndo kama tumeanza upya ukurasa ule wa wiki za mwanzo mwanzo.
Lakini wakati mwanzo mlikuwa wakati mnaanza mlikuwa uko na wasiwasi itakuwaje wasija kanitelekeza, si unajua tena labda nakuonaje na nini, si unajua zile binadamu.
Wasiwasi upo kidogo, lakini ni mtu ambaye nilikuwa naye muda mrefu sana. Kwa hiyo tulikuwa tumejuana siku nyingi.
Kwa muda gani?
Muda toka 2014 ndo tulikuwa marafiki marafiki. Baadaye tumezoeana ndo tukaona tuanzishe mahusiano. Mungu akaleta heri tukapata mtoto.
Okay, na mtoto sasa hivi anakuwa na umri gani sasa hivi mtoto wako?
Ana miezi 7.
Hongera.
Asante.
Umekuza.
Sana.
Okay, basi kila la heri kwenye safari yenu ya Dodoma. Bila shaka una enjoy na mtoto na familia na nini, mambo yanaenda. Na movie nini bado vinaendelea vizuri.
Ndio.
Okay. Anakusupport kwenye movie na nini?
Kila, yani ni mtu ambaye amekuja hapa amenileta, amehakikisha niko safe, nimefika, then yeye ndo kaenda kazini.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Okay. Kila la heri.
Asante.